A'udhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tukiwa katika miezi mizito, mwezi ambao una baraka zake, nao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi huu tunapokea maswali mazito, maswali mbalimbali, na kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutajaribu kujibu maswali ambayo tutakuwa tumepewa taufiki na Allah, tuweze kuelimishana na kukumbushana juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi huu, miongoni mwa maswali ambayo tunaulizwa, kwa nini umeitwa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Katika lugha tukitizama neno Ramadhani limetokana na Ramadhan. Ramadhan kwa maana gani? Kwa maana mbili tofauti. Maana ya kwanza, ardhi ambayo ni kavu, ardhi ambayo imekutwa na hali ya ukame, lakini jua kali, joto kali, namna ambayo ardhi ile inaunguza, mvua inaonyesheleza katika siku ya kwanza katika ardhi ile, tunasema Ramadhan. Au kwa maana nyingine ya pili tukisema Ramadhan saim, si kwa maana ya amefunga mtu wa som, la, kuna maana nyingine kwamba Ramadhan saim, lile koo linavyokuwa kavu limekauka kwa sababu ya kiu kikali, tunatumia neno Ramadhan. Na anapopata tone zuri la maji kwa niaba ya kuliondoa lile kiu tunasema Ramadhan. Kwa hiyo tunakuta mwezi huu una sambamba, una maana ya kuja kupoza matatizo, shida, mabalaa. Lakini tukija katika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje kuhusu mwezi huu? Bwana Mtume anasema walipokuja kumuuliza nini maana ya mwezi mtukufu Ramadhan, kwa nini imeitwa Ramadhan, akasema innama summiya Ramadhan liannahu yarmidu dhunub, umeitwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ni mwezi ambao unafuta dhambi zote, ni mwezi ambao unaondoa kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu ni shahrul maghfira, ni mwezi wa msamaha, tauba, rahma. Katika mwezi huu vitu vyote hivi vinapatikana, lakini sio hilo tu, bali huu ni shahru dua, huu ni mwezi wa dua. Bali si hilo, bali katika vitu ambavyo vinapatikana ndani ya mwezi huu ni shahrul istighfar, watu ambao wanamwelekea Allah kumuomba wasamehe makosa yote ambao waliyatenda katika miezi mingine, basi huu ndio mwezi wao ambao wanajivunia. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.